Kwake anakimbizana awe na nyumba ambayo ataenda kupumzika kwayo, ni hapa hapa duniani, na ataitolea jasho nyingi. Lakini ndugu zangu Waislamu, bisuil hadhi, kwa ubovu wa bahati, unatia nguvu nyingi katika masingamano utaacha kwa watoto ambao hawakujulia mchoko, lakini wanakuja kuipigania na ile nyumba ya uhakika, kwa maana ya nyumba hukujishughulisha nayo duniani. Kwa hivyo mtu wa pili mwenye akili, man bana qabrahu kabla an yadkhulahu, ni yule ambaye ataitengeneza kaburi lake, ya kwamba siku ambayo nitaingizwa katika kaburi langu nikutane mambo ni mepesi, maswali ya Munkar na Nakiri yaniwe mepesi. Allah subhanahu wa ta'ala alifungulie njia ndani ya maisha ya dunia. Kwa kila siku akawa ni mwenye kuzingatia, ipo siku mimi nitakufa, huenda hivi mimi nasafiri nisirudi, huenda mimi niko leo, kesho nisiwepo. Basi nifikirie pale ambapo nitaingizwa kesho. Mtu mwenye kufikiria hilo, basi huyo mtu Mtume anasema ni mwenye akili. Ndugu zangu Waislamu, akasadikisha haya Mwenyezi Mungu aliposema alhaakum takathur, mmepumbazwa na maisha ya dunia, yamewaweka bize. Mtu analala anaamka na programu za kesho nyingi sana, hata huenda hatazimaliza. Hakuna ambaye analala na programu huenda kesho ni siwi, huenda kesho ikawa ni zamu yangu, muda wa saa 7 saa 8 kuingia kaburini, nikaamka asubuhi nikakutwa na accident au kichome tu cha ghafla kwenda hospitali saa 3, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna katika zama hizi watu ambao wanafikiria hayo. Kila mtu yuko dunia dunia, maisha yangu maisha yangu, nini nitafanya kesho nipate pesa na nimalizie hapa hapa starehe za dunia. Lakini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa umli lahum, yani na ninawapa muda, inna kaidi matin, hakika mipango yangu iko madhubuti. Nimempangia mwanadamu miaka 60, fanya venye unataka. Mungu hana haraka, ikifika hatochelewesha. Hata ukiwa ndio unataka kupokea mshahara haujakufikia, uko benki hukumwandikisha mke wako, unasema nikatoa pesa ya kula, Allah akukupa tena fursa ya kutoa, yani ile kodi kwa familia, hiyo mali inabaki kwa makafiri. Ndugu zangu Waislamu, hata ikiwa ni mzazi yuko katika maternity ya kitanda anafanyiwa operation, hajamuona mwana, Allah anakadiria leo ndio kufa kwako, hatokupa chance ya kumuona na kumshuhudia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakupeni muda na maisha ya dunia mnakumbushwa usiku na mchana, yani yanapita hapa.